Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa sasa ameonekana kukana na kusema kwamba makosa ama mashtaka yote yaliyokuwa ametajua kuyafanya katika the impeachment motion ambayo inatarajiwa kuzungumziwa kwa kina na kwa kirefu pale katika bunge la kitaifa hapo kesho masaa ya asubuhi, ni kwamba yote hakuna kosa alilolifanya na hakuna kosa ambalo linakeuka sheria ya nchi ya Kenya. Kinyume na matarajio wengi, Gachagua amesema kwamba kwa vyovyote vile hawezi akajiuzulu kutoka uongozi ama kutoka wadhifa ambao kwa sasa anaoshikilia wa kuwa naibu wa rais. Amesema kwamba yeye haoni sababu yoyote ya mtu aliyechaguliwa kwa kura nyingi sana hapa nchini Kenya, yani ikimaanisha kwamba yeye pamoja na Rais William Samoei Ruto walichaguliwa na kura nyingi sana, na kwa hivyo kwa njia moja au nyingine haoni maana yote ambayo anafaa kujiuzulu kutoka kiti chake cha kuwa naibu wa rais. Ni mambo ambayo kwa sasa yanaendelea kuzungumziwa na wengi katika mitandao ya kijamii, wengi wakitaja na kusema kwamba the truthful man ametoa siri nyingi sana, kwa sababu pale tumesikia na tumemwona akitaja makubaliano ambayo yalikuwa yamewekwa kati ya serikali ya Kenya Kwanza yote na viongozi ambao wameunda pale, ikiwemo yeye kama Rigathi Gachagua, Rais William Samoei Ruto na spika wa bunge la kitaifa ambaye kwa sasa ni Moses Wetangula pale, waziri mkuu ama Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi pamoja na watu kadhaa kadhaa ambao walikuwa upande wake William Samoei Ruto katika uchaguzi ama katika kura zilizopita pale. Ni maneno ambayo kwa sasa yanaendelea kuzungumziwa na pia zaidi tutakuwa tunayetaja na kujua maneno iko namna gani. This is Newsbreak Kenya.